Kama una ndugu yako hajaokoka, Biblia inasema hivi, Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Yaani Mungu anataka watu wote duniani waokolewe. Mungu anataka watu wote duniani wafanye nini? Now, elewa hili. Kuzimu na mbingu ni kweli. Now, kuzimu haikudizainiwa kwa ajili ya binadamu. Kuzimu haikudizainiwa kwa ajili ya binadamu. Au niseme hivi, lengo na sababu kuu ya kuzimu si binadamu kwenda kuingia. Lengo ni shetani na wale mapepo wafuasi wake. Ila kwa wale ambao watamkataa Yesu, na wao wataenda kwenye kurostiwa rosti isiyo na mwisho. Lakini Mungu lengo lake la kwanza kudesign kuzimu si kwa sababu ya wanadamu. Ndio maana anasema hivi, jamani, mimi nimekufa nikafufuka, na sitaki mtu awaye yeyote apotee, bali wote wafikirie toba, maana yake wapate wokovu. Hakuna kitu kinachomfurahisha Mungu kama mtu kuokoka. Hakuna kitu kinachomfurahisha Mungu kama mtu kuokoka. Sasa naomba uelewe hili. Uliokolewa ili uokoe wengine. Kwa hiyo sisi ni waokozi, na Biblia inasema kwenye Obadia, we are saviors. Uliokolewa ili kufanya nini? Kila aliyeokoka amepewa huduma ya kuokokesha wengine. Kila aliyeokoka, hata kama ameokoka leo, kila aliyeokoka amepewa huduma ya kuokokesha wengine. Mwaka huu kila mtu kibinafsi awe serious na swala la kuokokesha watu. Now, anapokuja mtu au unapomwambia mtu aokoke, sio umpeleke kwa mchungaji ili akaokokeshwe. Wewe kule kule barabarani, kule kule stendi, mwambie hivi, kuokoka sio kupokea dini wala sio kujiunga na dini. Kuokoka sio kupokea huduma wala kujiunga na huduma mtu fulani. Mwambie kuokoka ni kupokea msamaha wa milele. Unasamehewa yote yaliyopitaga, yaliyopo na yajayo. Kwa hiyo tuliookoka sio kwamba sasa sisi tuna wema wetu binafsi, bali Yesu anafanyika wema wetu. Yesu anafanyika. Mwambie hivi, watu wataenda kuzimu kwa sababu wamemkataa Yesu. Kwa hiyo kumpokea Yesu, mwambie ni kupatanishwa na Baba, upatanisho wa milele. Sasa usimwambie sasa ngoja nipigie mtumishi akuongoze sala. Wala usimkirishe dhambi zake. Mtu kuokoka hakiri dhambi, anakiri Yesu ni Kristo. Kwani si imeandikwa kwenye Rumi 10:9 mpaka 10? Tusome kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 hadi ile wa 10. Shida ni kwamba tunaendea watu vibaya, ndio maana haokoki. Acha dhambi, pokea Yesu, utakufa. No. Injili ni upendo. Sio, unanielewa? Kwamba kuokoka ni kupokea msamaha wa milele. Uwezi ukajiokoa, uwezi ukajikinga, pokea msamaha wa milele. Alright, angalia Rumi 10:9 mpaka 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa, sio ukikiri dhambi zako. Unajua kuona wahubiri wanasema, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Si ni mwenye dhambi ndio maana hajaokoka. Ambaye hajaokoka ni sina, anajua na shetani anajua. So hatujaambiwa tukirishe watu dhambi zao. Baba, mimi ni mwenye dhambi, naomba unioshe, naomba. That is religion. Injili ni hii. Kwa sababu ukimkiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa mwisho wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. So mtu kuokoka ni aje? Haina hata sekunde mbili. Mwambie somesha amini. Okay, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Ninaamini kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu zote, kwa ajili ya dhambi zangu zote. Na siku ya tatu ukafufuka ili niwe haki, ili niwe haki. Na leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ongera, wewe ni kiumbe kipya, umesamehewa, ulaumiwi tena, umeoshwa osheo la milele, umetakaswa, utakaswa milele. Congratulations. Wewe utakuwa umesababisha furaha. Biblia inasema kuna furaha mbinguni mmoja anapofanya nini? Kutubu, maana yake anakuokoka.